Of course kama ulivyosema kwamba ulikuwa unafanya content za uchawi na kitabu umeandika Jilinde Dhidi ya Uchawi.
Ya uchawi.
So ni uchawi huu huu au kuna uchawi mwingine? Nakumbuka hata siku hilo ulivyotaja ilikuwa kwenye masterclass, ilikuwa kwenye nini?
Kwenye masterclass.
Watu wakasema Mikocheni, watu wakashtuka. Uchawi ni huu huu.
Uchawi ni huu mmoja.
Yeah.
Hakuna uchawi mwingine, uchawi ni huu mmoja.
Okay. So kitabu kimekuwa centered hapo hapo kwenye uchawi.
Kitabu tumekiandaa kwamba ni kumwezesha mtu aweze kujilinda dhidi ya uchawi. Kwa sababu uchawi lengo lake ni kumrudisha mtu nyuma. Kwa hiyo ukikisoma kitabu maana utaweza kujilinda dhidi ya kurudi nyuma. Kwa lugha nyingine utaweza kupiga hatua zako za kimaisha kwa kwenda mbele.
Wow. Wow. So naweza nikasema kwamba watu wote ambao wanatumia uchawi wanaumiza watu.
Mtu anayetumia uchawi anamuumiza mtu, au yeye anaweza kaona anafanikiwa, lakini ndani ya muda atajikuta naye kaumia. Kwa hiyo uchawi inaumiza anayelengwa na huyu pia anayefanya uchawi. Uchawi inaumiza wote.
Wow. So okay, hebu tuelezee kidogo kwenye kitabu hiki kina chapters ngapi? Kama unaweza ukazigusia chapter kadhaa kwamba hii itahusu nini na nini na nini. Yeah.
Chapter nilivyoigawanya kitabu, lengo kubwa ni kumsaidia binadamu kujilinda dhidi ya uchawi. Kwa hiyo tumeenda kwenye historia kwamba uchawi ulipoanzishwa. Na ukiangalia misingi ya uchawi imeanzishwa kwa misingi ya uoga. Yaani ule mchawi wa kwanza misingi yake ilikuwa ni ya uoga, hawezi kutabiri mambo yajayo.
Yeah.
Wakati tumewekewa imani, ukishakuwa na imani maana unaweza kutabiri kwa hakika mambo yajayo. Jinsi yatakapotokea pengine sio uhakika, lakini lazima yatatokea.
Ndio.
Kwa hiyo mchawi kwa sababu ya kuogopa yanayokuja akaamua atengeneze uchawi ili kuwatishia watu wafanye kama yeye anavyotaka.
Okay, kitabu kina chapters ngapi?
Kitabu tumekilenga kiwe na chapter 15.
Okay.
Na kila chapter lengo kubwa ni kumfunua msomaji aweze kuielewa kiundani uchawi. Lakini kimsingi kama nilivyosema, kitu ambacho kimetengenezwa kwa uoga sio kitu cha kukizingatia.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya chapter 15 tunampitisha msomaji ili aweze taratibu kuona na kuelewa na kuweza kuishi maisha ambayo atakuwa mbali na uchawi au atakuwa mbali dhidi ya madhara ya uchawi.
Sasa Daniel, watu wengine wataanza kuita mtumishi.
Nimekuwa nikipokea hayo mambo hata kwenye social media, mtu anasema umeanza huduma, siku hizi umekuwa mchungaji, mwingine anasema siku hizi umekuwa mganga. Kwa hiyo maneno yote huwa nayapokea.
Lakini uchawi una connect vipi na masuala sijui ya metaphysics sijui nini kama
Vitu vyote ambavyo vinatokea ni vile ambavyo vipo katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Kwa hiyo tofauti kati ya mchawi na mtu wa kawaida ni nia. Nia ndio inawatofautisha. Kitu anachokifanya ni hicho hicho. Kwa mfano hapa Road to Success, mnamsaidia mtu aweze kufikia malengo yake. Mchawi anamfanya mtu asifikie
Asifikie malengo yake.
Kwa hiyo ni kama mnaenda njia tofauti. Yaani wewe unataka huyu afanikiwe, mchawi anataka huyu asifanikiwe.
Asifanikiwe.
Yaani kwa lugha, na hakuna, huwezi kubaki hapo hapo. Ama uende mbele ama urudi nyuma.
Si watu wengi wanahitaji elimu. Watu wengi wanahitaji elimu.
Ni kweli, sisi tumeona watu wengi wanahitaji, ndio maana tukatengeneza kitabu ili kimwezeshe. Na tumeandika kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha rahisi sana.
Kwa ina maana hata watu ambao wanasema bwana, mimi naona nafanya kila kitu lakini inawezekana kuna mtu amenifunga. Kwa hiyo akisoma kitabu anaweza akapata hiyo elimu.
Anaweza akapata picha, kwa sababu mamlaka yote kila binadamu anayo ya kuweza kupiga hatua au ya kutopiga hatua. Kama nilivyosema, hamna kutopiga hatua, ni kurudi nyuma, ama ni kwenda mbele au kurudi nyuma. Kwa haya maneno haya, uwezo kila mtu anao. Na kwenye Biblia imeandika kwamba tukiangalia kwa mfano uwezo wa maneno ambayo tunayatumia yanatosha kabisa kukupeleka mbele au kukurudisha nyuma.
Kurudisha nyuma. Bwana, ngoja tusubiri kitabu kitoke alafu tukisome ili kwa sababu bwana kujifunza hakuishi. Yaani learning is a lifetime project. Sasa Haya nayo lazima tujifunze kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Kuna mtu mmoja amewahi kusema kwamba huu mwili sio wewe. Wewe ni wa kiroho zaidi.
Ni kweli.
So tunatakiwa tujifunze haya ya kiroho kwa sababu sisi ni wa kiroho ili tuweze kutap into ile spiritual world. Bwana, shukrani sana Daniel. Ngoja tusubiri kitabu kitoke. Mwaka huu ndo kinatoka?
Mwaka huu inatoka nafikiri kabla ya mwezi wa 8 itakuwa imeshatoka tayari.
Wow. Okay, sawa.